Roho ya upofu. Yesu ukasema tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Naondoa roho ya upofu, roho ya uzito. Wakati wa kuomba wanawekewa uzito, wakati wa Mungu kusema nao wanawekewa uzito. Naondoa hiyo roho. Kamwambia nataka kuona, aliyekuwa anataka kusikia kamwambia nataka kusikia, lakini kuna mahali pengine alikuwa anafika naambia umesamehewa dhambi zako, na saa nyingine walikuwa hamuelewi. Akawa anasema ni bora kusema beba jitwike godoro lako, ama kusema umesamehewa dhambi zako. Leo hapa mbele umekuja, wapo tofauti tofauti. Kuna watu Mungu anawasamehe dhambi zao, kuna watu Mungu anawafungua kwa jinsi ya kitofauti. Kwa imani yako, jinsi ulivyotoka kwenye kiti, inua tu mikono yako, na waliopo kwenye viti usikae chini, simama juu. Ninapopita kufungua watu macho ya kiroho, masikio ya kiroho, walichoweka kwenye macho yako, walichoweka kwenye masikio yako, lazima kiachie.